Mambo vipi wadau wangu, wale mnaopenda mambo ya safari safari za nje. Jana tumejadili vizuri kabisa vitu vinavyotakiwa uwe navyo wakati unataka kusafiri. Achaneni na hawa maagenti. Unajua hii kitu ndio maana mimi wananichukia. Hii hata jana kwenye live kapanda mtu agent kapanda kwenye live pale anasema kwamba acha kutuharibia ulaji wetu. Sasa mimi hii kitu nimeshawaambia wote na wafundisha ili mjisafirishe wenyewe. Sasa watu wanakuja kupiga kelele, wale wezi wanapiga piga kelele tu, wanaanza kutiatia voice ile ya zamani, tunachangisha pesa za watoto yatima. Hebu achaneni na hayo, nyewe sikilizeni ninayowaambia haya ili mjisafirishe wenyewe. Ambao mnakuwa labda mnapitwa na masomo, sikiliza hii hapa. Ukitaka kwenda wewe Marekani, nchi yoyote ile Ulaya, asikusumbue agent yoyote. Andaa hivi hapa vitu, tafuta hata msaada mdogo tu kwa mtu. Vitu vya kuandaa hivi hapa. Tafuta passport yako, tafuta benki statement yako ambayo inaanzia milioni 30 labda kuendelea. Sio kwamba ziwemo hela keshi, wengine mnaogopaga tukisema tafuta benki statement yako, sio pesa keshi. Pesa yani za mzunguko tu, ingiza toa, ingiza toa. Benki statement, tafuta barua ya mwajiri. Ukipata barua ya mwajiri fresh kabisa. Baada ya barua mwajiri, unaweza ukawa na cheti cha ndoa, cheti cha mtoto, alafu hati ya nyumba, uwe nayo hati ya nyumba. Ukisha kuwa na hati ya nyumba, unaweza kuwa na TIN number. TIN number uwe nayo, police clearance ile, chukua police clearance, uwe na ile ya corona, uwe na uchanje manjano ile yellow fever. Ukishakuwa na hivyo vitu, sasa mtu anayekusaidia safari unaweza ukaandaa vitu hivi hapa: booking ya tiketi ya ndege, booking ya hoteli utakayoenda kufikia, akuandalie na huo mwaliko wako, yani sehemu unayotaka kwenda, alafu afanye ukalipe ada ya ubalozini, alafu ulipe na bima ya safari. Umeona? Hapa kinachowasumbua wengi labda tu ni ile mwaliko, yani ile kiini cha safari yako ndio kinawasumbua wengi hapa. Hivi vingine ni rahisi kupata, na vikikusumbua sana, njoo tutakuelekeza hata vinavyopatikana, kwa sababu watu wengi wanasafiri na wanajisafirisha wenyewe, na vitu hivyo vidogo vidogo visikusumbue. Sijui mimi sina mke, sijui mimi sina watoto, njoo tutakuelekeza vinavyopatikana hivyo vitu. Sijui mimi sijaajiriwa, sijaajiriwa kwenye kazi, njoo tutakuelekeza vinapopatikana. Sisi sasa hivi tunataka mjue, mjisafirishe wenyewe. Wengi mnakuwa mnashindwa, nitapataje hiyo barua si ya mwajiri? Nitapataje? Wewe njoo tu, sisi tutakuelekeza. Kwa sababu watu wanasafiri wengi, tutakwambia nenda hata kwa fulani, nenda kwa fulani, utapata tu hivyo vitu. Hivyo vitu ni vitu vya kupanga tu. Tunasema pale kwenye live yetu D2. Njooni tutawasaidia ili muijue elimu. Tunachotaka sisi tuwafundishe kuvua samaki. Sio kila siku mnaletewa samaki tu nyewe mnakula tu. Tunawafundisha kuvua. Kwa hiyo sasa jitahidini mje na hii elimu, chukueni hii video, tumieni kama safari. Mnapokwama ulizeni, tutasaidia mpaka watu mtajisafirisha wenyewe.